Ni taarifa ambazo zinavunja mioyo sana na kata maini kweli kweli. Sasa NTV imebaini kuwa mpango wa kumtimua madarakani gavana wa Nairobi Johnson Sakaja umetibuka. Hii ni baada ya mpango huo kuzama mchana wa leo katika njia tatanishi. Zaidi ya nusu ya wawakilishi wa wadi wote waliokuwa wameshatia saini hoja ya Sakaja aende nyumbani kabla ya kupiga bautani na kutangaza kuwa sasa wanaunga mkono Sakaja pamoja na ushirikiano wake na Rais William Ruto. Mwanahabari wetu David Muthoka atupe sasa taarifa hii.
Joto la kisiasa jijini Nairobi limekuwa likipanda tangu Gavana Johnson Sakaja alipotia saini mkataba wa ushirikiano na serikali ya kitaifa mapema wiki hii. Kufikia asubuhi ya leo, wengi wa wawakilishi wadi walikuwa wanapinga mkataba huo na hata kufufua mchakato wa kumtimua afisini Sakaja miezi michache tu baada yao kuzima mchakato sawia.
We are not very happy with what is happening in the county. We don't think that the current governor has the capacity, has the understanding and the capabilities to execute his functions as the governor of Nairobi.
Alai ambaye kwa muda amekuwa akipinga mkataba huo wa ushirikiano pamoja na viongozi wengine kama vile naibu kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Nairobi Waithera Chege, aidha alifichua kuwa mchakato huo unaelekea kipindi cha lala salama na kuwa ni swala tu la muda kabla ya Sakaja kuelekea nyumbani.
We need only 42 signatures to ensure that the motion is presented to the county assemblies. We already have 55.
Saa chache baadaye, upande wa wawakilishi wadi waliotaka Sakaja nje ulionekana kupiga bautani, ukianzia na wawakilishi walioungana na mwenyekiti wa ODM jijini Nairobi na mbunge wa Makadara George Aladwa kupanga mikakati ya ODM jijini.
Tulishakaa na Sakaja kwa mkutano wa ODM pale Job Baba akiwa hai, na tukasema amesamehewa. Hizo signature mimi mwenyewe kama chairman sijaona.
Kundi lingine la wawakilishi wadi lililokuwa limekongamana katika majengo ya City Hall aidha lilionekana kuimba ngoma ya Sakaja.
Have not come across any impeachment motion or any impeachment signatures. So I personally don't think there is.
Hata hivyo, kundi hili lilionekana kujikanganya katika kuunga mkono mkataba tata wa ushirikiano na serikali ya kitaifa. Mwanzo kundi hilo lilidai kuwa limeshasoma mkataba huo kabla ya kusongesha mawe ya magoli.
We, members of the Nairobi City County Assembly, have reviewed, witnessed, and deliberated on the cooperation agreement between His Excellency the President William Ruto and Nairobi City County Governor Sakaja Johnson, wish to state that we welcome and fully embrace this partnership. We will get an opportunity to interact with the document very soon in the assembly. Forget about what you've heard outside there.
The most important stakeholder is the Nairobi citizen. Let that document come. Let people interrogate it for themselves.
Abautani hii ikionekana kuibua maswali makali kuhusu ikiwa wawakilishi wadi hawa walikuwa wamekula mlungula kumnusuru Sakaja na hata kuunga mkono mkataba ambao hawakujua yaliyokuwa ndani.
I don't know whether to call it hard small for anybody to think that we've been paid. By who? For what? How? When? How much? I think it is wrong.
Ikiwa dhahiri shahiri sasa kuwa Gavana Johnson Sakaja ameponea shoka la wawakilishi wadi wa Nairobi, swali linaloibuka ni je, Sakaja ataponea shoka la wapiga kura itakapogonga Agosti mwaka ujao? David Muthoka, NTV, Nairobi.